Tushazoeana.
Mmezoeana wewe na Biaisha?
Eh, tuna muda mrefu sasa. Mapete ya nini tena? Kama vile mnataka kupotea unaweka alama.
Ah, Doto.
Eh, unaweka pete za alimasi tu za urembo. Huu ni urembo yani.
Usiniambie.
Eh.
Sawa bwana Doto, mimi kilichonileta kikubwa bwana ni sakata linaloendelea hapa nchini Tanzania, lakini pia nchini Marekani. Najua unalifahamu.
Nini tena?
Unalifahamu.
Unaweza uka mjini na usiyajue ya mjini.
Ah, Doto.
Eh, kwa sababu kusoma hatujui vitu vingine vile vinaandikwa Kiingereza utajua. Na ukimwona mtu katokea na picha na watu wanakunywa juisi unajua watu wako kwenye furaha. Sasa mpaka usome yale maneno. Hawa wamechukiana hapa. Hawa wanatafutwa, huyu ndio wewe.
Sawa sawa. Bwana Doto, mimi kilichonileta ni sakata la P Diddy kutoka nchini Marekani kuwa anatuhumiwa, ana tuhuma za kuwa
Eh. Mwamba.
amewaingilia wanaume wenzie na nini hivyo.
Labda nikufahamisheni nyie Watanzania wenzangu.
Naam, na Watanzania wenzie.
Haya mambo ni yapo siku nyingi kwenye dunia.
Naam.
Labda nikwambieni, unaiona ile Marekani, usione jina tu maandishi matatu USA. Ni jina zito. Yaani kwanza nikwambieni, ukiishi Marekani ndani ya miaka 20, eh bwana, wewe ufanywe birthday, wewe upewe tunzo.
Kwa nini?
Ndani ya miaka 20 ukiishi Marekani, wewe upewe birthday, wewe upewe tunzo.
Kwa nini?
Ni nchi moja ya mwisho duniani yenye mambo yote ya kidunia.
Kivipi yani? Kwamba mtu hawezi kuishi miaka 20, akiishi ndani ya miaka 20 anakufa, yani kivipi yani?
Lazima majeraha au yuko kwenye tukio au yuko jela. Ni nchi ambayo kubwa duniani ina starehe zote za ajabu. Sasa hizi zitakupita kweli, utaweza kuzikwepa?
Ah, usiniambie.
Eh? Bunduki inatengenezwa pale, sawa bwana. Mambo ya kishenzi yako pale, mambo ya sigara bwege yote ya kidunia yako pale, sawa bwana. Uhalifu, ujangili uko pale. Yaani kuna vitu kama 7, 10 ukivikwepa hivyo wewe duniani hujaja. Huwezi kuvikwepa hata ukiwa una swali sola 10.
Usiniambie. Kumbe ndo
Ibilisi yuko pale mzito, yani mashetani yote ya kidunia ndio yalikuanzia pale. Sasa unakwepa vipi ile dunia?
maana Diddy kakutwa na hizo hatia.
Ah ah.
Au katuhumiwa na hizo hatia.
Binadamu yule, binadamu huwezi kujua, labda ndo maisha yake aliyojiwekea, labda mwenyewe ndo alivyoamua. Eh. Au wewe unaweza mtu yote yule akawafanya watu wale vile.
Sawa sawa.
Labda nikwambie leo nikufahamisheni. Yule labda naye analipiza, labda nikwambie. Huwezi kuwa jemedali kwa watu wote. Lazima nawe ukutane na jemedali mmoja, lazima muende sawa. Kwa hiyo yule labda analipiza. Eh, kisayansi.
Kisasi.
Huwezi kuwa binadamu au mtu hali ya kawaida kuwa vile.
Okay.
Eh, labda ana machungu naye alishafanywaga tangu mtoto, kaamua naye alipize kwa watu wote dunia nzima. Ndio imetokea vile.
Okay. Ndio.
Huwezi kuwa vile. Wewe huwezi kuwa jemedali huyu. Sababu wengine anakuta midevu kama Yuda kama sisi. Kweli unamwambia panda gorofa we. Yeye mwenyewe kama we mtu we subutu.
Anaenda.
Jamani samanini ujue habari nzito.
Inakuwaje?
Sema waandishi wa habari huwezi kuwakwepa. Ndio maana naongea kisamiati.
Unaongea kitu Doto, nataka nikuulize kitu. Kuna story ambazo bado zinaendelea hapa nchini Tanzania zinazomhusu kaka yetu kipenzi Diamond Platnumz, kwamba naye si aliendaga kule, watu wanamzungumzia sana.
Nani? Ngoja nikwambie. Mimi siwezi kumzungumzia mtu mabaya.
Ni kweli.
Binadamu huwezi kujua hela kesho.
Ni kweli.
Eh, watu wanaomzungumzia yule hawana akili.
Ni kweli.
Haya ni maisha yapo kwa mtu yoyote. Kama mwenyewe kathibitisha haijatokea, wewe unasemaje imetokea?
Wanamzungumzia vibaya.
Eh, si vizuri. Yule ni msanii, ngoja nikwambie, yule ni msanii mkubwa, kioo cha jamii, ana makampuni kibao yanampa riziki.
Tunaona zile comment za watu. Ni kweli. Anafanya nayo kazi kweli.
Sasa wewe utavozidisha kuongea vile, na maana unataka kumwachisha umtie njaa.
Ni kweli.
Kwa hiyo jamani, msimseme mtu vibaya kwenye dunia. Wala msitafute kiki au mnasema contract si contract. Acheni ujinga. Mwenyewe anakwambia ni hajafanya, wewe unang'ang'ania nini? Eh?
Kwani kuna kosa yeye kwenda kule?
Hakuna kosa. Mbona wengi wameenda, wengine mmejificha. Wengine picha zenu ndo tumeziona asubuhi. Sasa kwa nini mnamsema mdogo wangu vibaya? Mwacheni mdogo wangu bwana. Mdogo wangu hana shida na mtu, mdogo wangu anaendeleza tasnia yake, mdogo wako analea maisha yake. Kukutana na mtu Ulaya sio ndio ufanye kile kitu. Wengi wamekutana na. Mbona mimi nimekutana naye? Mimi nimeruka naye. Nyie hamjijui mimi 2000 na ngapi nilikuwepo kule kwenye kusoma? Hamjui kama mimi nilikuwa nimesoma kule 2000 na ngapi nilikuwepo kwenye masomo? Mbona mimi hajanifanya kitu? Acheni ujinga.
Elfu mbili na ngapi hiyo Doto?
Wanajua wenyewe 10 na ngapi sijui 2000.
Niambie mimi ambaye sijui ndugu yangu, elfu mbili na ngapi ulienda kusoma?
Wanajua hao. Acheni mambo yenu bwana.
Lakini Doto, subiri kwanza.
Mimi 90 sijaa kule nasoma.
Ah, kumbe 1990 tisini hapo.
90 sijaa kule nasoma, acheni ujinga bwana.
Hapo sisi wengine hatujazaliwa.
Mdogo wangu hajafanya chochote, mdogo wangu msanii mkubwa na mwamba. Mwamba. Acheni mambo yenu ya kumnyima raha mdogo wangu.
Waache kumsema vibaya.
Kila mtu oh, kwani mbona wengine hamwasemi? Mbona wengine mko live? Mbona msemi? Wengine si mko live hapa. Acheni mambo yenu bwana. Kama mnamchukia mtu msimchukie sana hivyo. Dhambi kwa Mungu.
Mpaka akajua.
Eh, acheni mambo yenu bwana. Mnatengeneza uadui kati hata na uadui na mtu. Kwani mnamsema mtu hivyo? Kwani yeye msanii wa Tanzania ndo wa kwanza kwenda Ulaya? Wangapi wanaenda Ulaya? Acheni mambo yenu.
Wengi sana.
Mdogo wangu usiwajibu.
Hata Alikiba aliendaga Ulaya, lakini akasema kaona kule.
Bwana. Eh, haya mbona mdogo wangu naye hajapambana na mambo hayo? Wote hawajapambana. Yaani wanamuziki wangu wote wa Tanzania wako vizuri, hawajatokewa na matatizo yao wala mikosi hiyo. Acheni ujinga nyinyi wa Tanzania.
Lakini
Tupendane. Hivi wewe utavomshambulia yule unapata nini?
Hapo
Unamaliza bando lako, kesho tena baadaye ukamwombe mtu 10,000. Wewe unaomba 10,000 labda ndo acheni kumsema mtu vibaya bwana.
sio
Yule msanii mkubwa hana shida na mtu.
kabisa.
Haya, unavyomsakama si mnaongea kwenye mitandao unapata nini? Unafaidika nini? Unafaidika nini? Kesho akipiga unaenda kuingia kwenye show yake. Wewe una akili sasa? Acheni wivu wa kimaisha wa shamba nyie. Mimi naongea mtoto wa mjini kweli kweli kushinda hata nyie wenye elimu mnokaa gorofani.
Doto na tuna
Wa shamba. Mimi na elimu dunia nilokuwa nayo mtaani mpaka nimefikia hapa. Acheni kumsimanga mtu, tupendane. Eti oh, acheni ujinga nyinyi, tupendane. Haya maisha, hujui kesho yako. Haya, wewe unajifanya unajua sana ya dunia. Ukija mbinguni njoo na chaji na power bank. Sawa? Maana ya dunia haya yamekuwa mengi. Kuna mengi zaidi ya haya. Sawa?
Akija mbinguni
Njoo na power bank na chaji usisahau. Ili utueleze vizuri umbea. Mshamba eh.
Doto pengine labda mimi najua na mimi najua kwamba blaza hana shida.
Oya, mimi nampenda mdogo wangu, hana matatizo. Yule mwanamuziki mkubwa kwetu Tanzania anatuwakilisha Ulaya. Acheni ujinga.
Lakini
Unamsimanga mtu bila sababu yoyote, hakujui, umjui. Wewe anakujua sasa unavyomsema. Bora sisi anatujua, maforesa tuko mtandaoni mastaa, wewe anakujua. Nendeni vishandu nyinyi hao. Wewe anakujua. Acheni kumsimanga mtu eti oh, sijui nini. Acheni kumtia mtu unyonge. Mdogo wangu changamka, tunga miziki mipya, maisha ndo haya. Kwanza ukisemwa ndo unazidi kwenda mjini. Washamba, si mbona tulikuwa tunaambiwa wezi, hatuna pa kulala, tumelala stendi. Mbona leo wanatuomba nauli? Mbona leo mnatuomba nauli vichogo au tuseme na mengine? Acheni ujinga nyinyi.
Doto pengine labda ni kutokana na ile interview ambayo alifanya. Nakumbuka kuna interview alifanya
Oya mdogo wangu, ngoja, mdogo wangu ulifanya interview sawa, alijieleza.
akasema kuna vingine vilifanyika hawezi kuvizungumza, ndio maana watu
Si analiviona pale watu, kwani yeye ndo ya kwanza kuitwa jamani? Na maana labda aliwakuta watu wako tofauti, kwa hiyo akaruhusiwa usiposti sawa, si mwenye mimi mwenyewe ukiingia kwangu usiniposti bila ridhaa yangu, nitakutoboa jicho.
Tuongee chochote.
Na hapa ipo kweli. Kwa hiyo mtu kaambiwa, kaingia kwa mtu usiposti unachokiona. Sawa, kwani ndo kafanywa ubaya? Labda ukija kwangu getini nakwambia usiposti magari yangu, usiposti nguo nilivyoanika kwenye kamba. Si basi? Acheni ushamba nyinyi. Tupendane. Mimi ndo nakutoeni kwenye reli wajinga nyinyi. Mnaongea ongea. Yule hata mkiongea mwenzenu tajiri amumnyimi raha, maisha yanaendelea. Anazidi kuimba na akiimba mke wako anakuja kwenye show yake. Sasa mjinga si wewe. Tupendane, yule msanii wetu. Huoni wasanii wote wamenyamaza? Tunapendana. Nyie washamba mnaokaa mitandaoni, simu zenu za kukopa makumbusho, hamna shughuli. Angalia hata kaburi la bibi yako alikufa lini urekodi, mshamba we. Acheni kumsema msanii wetu. Yule msanii wa taifa, wajinga nyie. Mnamsema ya nini? Mnapata nini? Yule bado yuko kwenye makampuni mikataba na ataendelea kuwa tajiri. Kama mwenyewe anavyosema, ndoto zake anataka kuwa tajiri wa kwanza, bilionea Afrika.
Bilionea.
Sawa? Kwani yule akiwa bilionea sisi ndo tunafurahi, tunapata wateja, tunapata wageni, wanakuja kumwangalia, tunapata hela akipiga mziki, wengine wakija kumwangalia show yake wanakuja kununua magari. Bwana, nilikuja kwa show ya mtu fulani, nimekuja kununua gari, niamka kesho niondoke. Katoka mkoani. Acheni ujinga. Hem, kateni haya maneno maneno ya kifezuli, tupendane.
Okay. Lakini Doto
Usimseme mtu kwa sababu labda yeye hakujui au unataka sifa. Kwa sababu hata ukijipost unaongea ujinga haisaidii chochote. Utaangaliwa na watu 50, 30, maisha yanaenda. Baadaye watu wanasahau. Mnamsema huyo, wangapi wameonyeshwa picha za uchi na mpumbavu wenu Marekani? Watu si washasahau saizi. Bado mimi ndo nasubiriwa. Tena mimi ndo namwambia njoo usipate tabu. Mimi nakutumia kabisa mwenyewe. Chukua namba yangu DM au nyumba yangu, nadhani wambea washakupa kwa Marekani. Nitumie picha au nipigie live mimi nikuonyeshe. Mshamba emangi kichogo. Sura yako ndefu kama ubao wa maiti.
Lakini Doto
Mheshimu rais wewe, kichwa kibaya.
pengine labda kinachotokea pia kutokana na ile kutoboa pua. Unajua wasanii wetu wengi sana wametoboa sasa.
Oya, tuone interview babu. Hii sana ajili watu watao wapime akili. Kutoboa pua ni utamaduni tu, mtu kaamua kuweka kiaso. Ni maisha fulani tu. Haya, na kama vile umevaa pete yako ya dhahabu ndo kama umetoboa pua. Kwa ni yani kama vile furaha fulani mtu kaamua tu bwana, ngoja nifanye hivi ni fly moyo wangu. Au ni mtu anajikata mkono, au ni mtu anajipiga tatu na moto. Mtu usiojua ndo unakuja unamwambia wewe hapo unaumia fanya hivi.
Inawezekana unaungua.
Au ni Wachaga wa zamani wanaojiita wachuga, walikuwa wanajichanja na viwembe tatu. Kwa hiyo ni urembo mtu kaamua. Kwa hiyo msio wa shamba kumsema msanii mwenzenu au Mtanzania mwenzenu, nyewe ni wajinga. Tena toeni mitandaoni hizo picha, hampati kiki yoyote. Sana sana mnazalilika tu, mnaonekana hamna akili. Watu watakaa wiki watasahau.
Ni kweli. Ni kweli.
Maisha yanaendelea. Sikazi hata wewe unaoposti unaongea, sikazi naye ashakukuta.
Sawa sawa.
Sema ndio unaona uchungu. Umeona umepata support. Mwenzio sasa hajafanywa hivyo. Mwenzio alienda kama mpiga mziki, wameongea wameondoka. Picha zake unazo?
Hawana
Haya, tuma picha basi ndio tutaamini. Maana sasa mnaongea tu. Muone kitendo, muone na sababu na ushahidi.
ushahidi.
Wasomi mnasema nini? Ushahidi.
Evidence.
Evidence kwa Kiingereza.
Evidence sio nini?
Evidence.
Evidence. Tuone evidence. Acheni maneno maneno. Evidence miona?